Mtoro TV.
Ndugu zangu wapenzi watukufu, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata tumshukuru vipi si sambamba na yale aliyotufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tushukuru. Tushukuru. Ndugu zangu wapenzi watukufu, makusudio ya hizi harakati, makusudio ya hija yamebainishwa katika Suratul Hajj. Pale Mwenyezi Mungu alipoanza kusema ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi wanadamu muwe serious, muogope Mola wenu, kwa sababu vishindo vya kiyama balaa lake kubwa sana, ikiashiria isharatu nasri kwamba lengo la hii ibada ya hija istidadu liyaumil miad, watu kujiandaa kwa ajili ya akhera zao, ndio lengo kubwa, maandalizi kamili ya akhera. Lakini si kujiandaa wewe tu. Kule akasema wajahidu fillahi, hiyo surati Haji, ni surati Haji. Kaanzia hivi Allah anamalizia hapa, kaanzia malengo ya hija, katikati hapo amali mbalimbali za kukufikishia au kukufikisha katika hayo malengo, na mwisho akamalizia sasa majukumu. Ndio akasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, muipiganie sasa dini ya Mwenyezi Mungu. Tukisema habari wanaambiwa mahujaji wala hatukosei, pamoja kwa ni amra am kwa kila mmoja, lakini hasa walengwa ndo hawa. Hao ndo wanaonekana washajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, wao wanaangalia akhera na wanawaelekeza wengine, wanawaitia wengine akhera. Hawaishi tena yale maisha ya kusindikizana. Unamsindikiza mtu jahannam hivi hivi kwa mikono yako na macho yako. Unamsindikiza vipi mtu jahannam kwa mikono na mikono yako na macho yako? Si unaswali, huna fikira naye. Aswali asiswali, shauri yako. Tena wengine wanazidi hata mke, hamjali mke, hamjali mtoto, hamjali ndugu, hamjali jamaa wala jirani. Sasa wewe umeshika ibada zako, kipindi cha swala hakikupiti. Alhaji sahib, manake ndio bwana alhaji, lakini yule ujue unamsindikiza jahannam kwa macho yako na mikono yako. Kwa hiyo ndio akasema wajahidu fillahi haqqa jihadi, malengo hayo, muipiganie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena yale mapambano ya kisawasawa. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, lengo la hii harakati Mwenyezi Mungu kuja kutukusanya katika viwanja hivi, istidadu liyaumil miad, ipatikane jazba iliyokamilika ya mtu kuwa na fikra juu ya akhira yake, kujiandaa na akhira yake, lakini kuwaandaa wengine pia, kuwaandaa wengine, ikiwa na maana ya wazi kabisa hao wote watakaoingia katika dimbwi la kuangamia, wewe usipofanya fikra ambayo Mwenyezi Mungu akuleta katika viwanja hivi, bado utakuwa mtihani. Mfano hija kwetu katika Tanzania na au Afrika hii labda inaonekana, si inaonekana vipi manake? Labda ni jambo tu la maamuzi ya mtu. Ule uzito wake hasa kama alivyoueleza Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam bado haujaingia katika nafsi na nyoyo za Waislamu. We Waislamu walio Tanzania zaidi ya milioni, wanakaribia kwenye milioni 30 40 huko. Wakaje mahujaji hapa 2000, tumeambiwa leo mahesabu hapo 300 sijui na 23 sijui. Hii maana yake ni ndugu zangu na wapenzi watukufu. Katika hao tunaambiwa afadhali ndugu zetu wa Pemba, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Wamekuja angalau kuna idadi inaonekana kama 500 hivi kutoka Pemba. Pemba Mwenyezi Mungu awajaze. Na hizo hizo karafuu zao na mihogo yao na mashelisheli yao, lakini nia hakuna dhahabu kule wala hakuna mafuta. Hiyo karafuu, shelisheli, kibua kidogo samaki, wamekuja 500, wanazidi mikoa yote ya Tanzania. Walobakia bara nzima mikoa 30 sijui, eti watu 700. Fikiria. Wakati hao watu ni wa kutoka katika wilaya moja tu, wala hawahitaji hata mkoa hawa. Watu 700 Tanzania bara, 500 hao wametoka Pemba, katika 2323 hao walobakia ndo Zanzibar. Kwa hiyo hii ni mchezo wa kitoto. Hatujaona ule uzito. Wakati hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu kaitaka ifanyike na Mwenyezi Mungu kuwa serious na hana maskhara katika hilo kuliko ibada ya hija. Taakidi za ajabu alizoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaeleza, baada ya kueleza aya ya hija ile mwisho hapa akaendelea akasema walillahi hijjul baiti, ni wajibu wa Mwenyezi Mungu watu kwenda kufanya kuitembelea hiyo nyumba, kuikusudia nyumba yake Allah. Hili jambo ni haki ya Mwenyezi Mungu, ni haki ya lillahi, maana yake hiyo lamu hiyo lilwujub. Hii ni milki, ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwawajibisha watu kwenda kuitembelea hiyo nyumba. Walillahi ala nasi, alafu neno ala, ile ala lililzam, hii ni taakidi, inatia mkazo wa pili vile vile. Ala lililzam, la, analazimisha, tuseme hivyo. Mwenyezi Mungu akitumia mamlaka yake analazimisha, kuwalazimisha kina nani? Annasu au annasa, ala nnasi, si ndio? Hijjul baiti. Sasa hapo inaonekana watoto wametakiwa wafanye hivyo. Kule akasema man istataa ala nnas, hii ni ijmal. Man istataa hii ni tafsil. Sasa katika balagha hii ni namna nyingine ya taakid, ijma, tafsil baada al-ijmal, badal mubdal minhu vile vile zinaingia hapo vile vile, kwamba walokusudiwa sio watu wote, man istataa, yule mwenye uwezo. Sasa zote hizi ni taakidi. Man istataa ilayhi sabila, huo uwezo mtu kaelewa alivyoelewa mwenyewe. Ndugu zanguni, mtu kaelewa uwezo wa kuhiji ni extra money, kuwa na pesa ile sio kuwa na kazi. Sijui kama kuna pesa sio kuwa na kazi, pesa ya ziada hii ya mambo yangu sijakuwa ndo mpaka nihakikishe kile kiwango kinachotakiwa keshi kiko mkononi. Ana makorokoro tele, utakuja kushangaa mtu huyu kafa. Na sisi tunabahatika, sisi tunaonekana katika sehemu mbili tu, akifa utaonekana, atakuozesha utaonekana, baada hapo unarushiwa matope tu barabarani. Sasa wanakuja kuhusu mambo ya mirathi, bwana mzee ndo amekufa, hakuhiji, lakini ukiangalia ile mirathi yake ameacha mirathi milioni 80, milioni 70. Leo inagaiwa hapa, lakini kuhiji hakuhiji huyo, hana uwezo. Sasa hana uwezo vipi shekhe? Sasa hiyo manistataa haikuelewi, sio lazima ipatikane na nuqud, pesa cash, ayan, vitu. Wewe una shamba, uza shamba lako shekhe wangu, tengeneza shamba lako la akhera. Una vibanda vibanda hivi, tengeneza kibanda chako cha uhakika, usibaki na hadaa hii. Huo ndo uwezo wenyewe. Kinyume na hivyo hakuna kukufanyia. Juzi hapo tumekuja na watu wawili, mmoja kafiwa na mama, mwingine kafiwa na mume, na wote bahati yao walikusanya pesa zao kwa ajili ya hija. Warithi wanakuja sasa, bana, zile pesa sisi tunazitaka, kuna shughuli kubwa, unajua tena. Tena hao ni watoto, hawakutoa chao, mama kabangaiza bangaiza, anapokonywa akiwa yuko kaburini. Afikiria sijangekuwa dunia ingekuwa vipi hapa? Na yule mke kaja na eda zake na maguo yake pale. Sasa najua tena ndio hivyo. Sasa ndio hivyo vipi? Mume wake alitoa kwa ajili ya dini. We baada ya miezi minne unakwenda kwengine na hizo unapora. Hiyo ndo habari, ujiweke sawa mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akazungumza hapa, mjitayarishe na akhera, lakini mtayarishe wengine. Hii ni jukumu letu. Haya maisha haya ya kusindikizana jahannam, Allah kashasema pale wa man kafara. Hiyo ni takidi nyingine katika aya hiyo hiyo. Kuna takidi tano sijui zile pale. Lillahi, hiyo lilwujub, ala nas lililzam, takid, ala hiyo ala, hiyo neno ala ilzam, takidi vile vile, annas hiyo ni am, man istata hii ni khas, takidi vile vile. Afu mbele kule anasema wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yule atakayekufuru Mwenyezi Mungu hana habari naye, katosheka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viumbe. Kwa hiyo katumia kwa yule atakayedharau haji, atakayekuwa na uwezo alafu asihiji, Mwenyezi Mungu moja kwa moja akamuita kafiri. Afikiria, yani inaonesha ile hasira za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu kwa mtu huyu.
Sasa wewe ndio unakaa nao, ndio rafiki yako, ndio mkweo, ndio sijui ndio babu yako, sijui ndio nani. Kwa hiyo shekhe, hii habari si haikujepesi hivyo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwaandae hawa watu. Walopita walikuwa wakisema kama nilivyosema, kina Ataa, kina na baadhi ya masahaba na watabiina wengine, kina Mujahid na nani, sema mimi nikijua kwamba fulani alikuwa na uwezo wa kuhiji lakini hakwenda kuhiji, kafa, siendi kumzika wala siendi kumswalia. Mwingine mtu wa jazba akasema mimi ndo nitaenda kawaite kabisa kanisani, jamani mwenzenu kamchukueni, mtajua wenyewe mkimpiga msalaba mkifanya nini. Sasa wangapi tunawasindikiza hivyo watu wenye uwezo wao? Kwa hiyo kila mmoja katika sisi hapa adhamirie kwamba mimi inshallah, manake kuna ibada za aina ibada mtu wewe unaweza kufanya. Mfano hii hija, unaweza kuhiji wewe hata hija 50, lakini hija fardhi ni moja, huwezi kuandikiwa fardhi 50, taandikiwa fardhi moja tu, zobakia zote sunna hizo, hata ulihiji ngapi. Swala hivyo hivyo nazo, ukiswali kwa siku unaweza kuswali swala za fardhi swala 5, huna uwezo wa kuswali swala za fardhi 6. Lakini kama utawatayarisha watu wawili wakaja kuhiji, wewe katika daftari yako unaandikiwa hija ya fardhi, unaandikiwa fardhi. Umemtayarisha mtu akaswali, kaswali swala 5, unaandikiwa katika daftari lako badala zile swala 5 zako na swala 5 zote za fardhi, ambayo hakuna darueshi yote anaweza kupata fardhi 10 kwa siku, unaandikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, turudi kwa hilo. Na hili ndio aliowakusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam umma hapa, ilikuwa kupiana majukumu. Sawa, shikeni dini lakini jitahidini juu ya wengine. Ubudullah waabidu annasa. Nyinyi jitahidini mumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini mjitahidi watu nao mwabudu Mwenyezi Mungu. Mswali, mhakikishe na wengine wanaswali na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na hii ndiyo maana ya sahihi ya ad-da'watu wat-tabligh. Da'watu wat-tabligh. Dawa maana yule utake mlingania akakuelewa, ndio hiyo ndio dawa. Na yule kidogo atake kuhaelewelewi mbishi mbishi kidogo hasogei sogei, ukamfikishia, hiyo ndio tabligh. Tabligh kufikisha, kulingania na kufikisha. Yule kidogo mnafanyana midhakara aina mbalimbali kama hivi tunavyofanya, hii ni dawa. Lakini yule kidogo yuko mbali na sisi, yuko kijijini huko huko, kumfuata kule aliko, kumfikishia ule jimbo, hiyo ndio tabligh. Na hilo jukumu la nani shekha? La kila mmoja shekha. Mtume sallallahu alaihi wasallam uwanja ule ule wa Arafa tulikwenda juzi pale, kaukusanya umma akawaambia liyuballighu shahidu minkumul ghaiba, kila aliyokuwa hapa, ashahidu alflamu istighraqi, kila aliyokuwa hapa amfikishie asiyokuwa hapa. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema huu ni ujumbe na ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake wote, ufikishaji. Kwa maana nyingine hata kule kusema balighu anni walau aya, kwa maana nyingine iko wazi kabisa kwamba huu umma wote, umma mzima ni wana tablighi, maana wafikishaji wa ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndio maana yake umma mzima. Hakuna kikundi cha tablighi kwamba watu fulani wale ndio watu wa tablighi wale. Haya mambo ya kutengeneza tengeneza, lakini kusema kuna kikundi cha tablighi maana yake nini? Kikundi hicho kimetokea wapi? Hii ni amri kama ilivyokuwa amri nyingine. Amri kama ilivyokuwa amri nyingine, kama unavyosema, huwezi kusema kuna jamaatul musallin, kikundi cha wenye kuswali. Hakuna kikundi chenye kuswali, wenye kuswali ni wote. Wala hakuna jamaatu saimin, kikundi cha wenye kufunga, hakuna jambo hilo. Kwa hivyo vile vile hakuna jamaatu tablighi, eti kikundi cha tablighi, hiyo habari haipo. Hili ni jukumu la kila mmoja. Lakini sasa kwa sababu dunia yenyewe ndio hii, tufanyeje sasa? Yale mazingira ya vikundi vikundi, hiki kuna kikundi hiki, kuna kikundi kile, huyu sijui anajiita Ansari Sunna, huyu sijui anajiita Salafia, huyu sijui anajiita sijui Shafiia, huyu sijui anajiita Naqshbandia, huyu sijui basi vikundi vikundi vingi, kwa sababu ni mazingira ya vikundi vikundi, basi na tablighi nayo ikaonekana nani kikundi. Hadi si sawa. Ni jukumu la kila mmoja. Hivyo unavyodhania tumefika, tumeona tulioyaona hayo hapo, basi ndio yashakwisha, tukakae majumbani mwetu na swala zetu, hakuna chochote kinachoendelea, yamekwisha. Aidha wenzetu waliokuwa hapa wakakusanyika Arafa pale, wamehiji wakarudi majumbani mwao kwenye shughuli zao, huo Uislamu si tungeupata vipi? Kwa hiyo tablighi si kikundi shekhe.
Jukumu la kila mmoja, tutake ni hivyo, tusitake ni hivyo, na haina badala kwamba ziachwe harakati hizi, labda tufanye hivi ndio itakuwa badala itakayoleta maslahi kwa Waislamu. Jambo hilo hakuna. Dawa tu tablighi haina badala, na umma ulianza kuporomoka baada ya kuona kuna badala nyingine, tukifanya hivi tukifanya hivi, mkakati huu. Kwa hiyo huku kukapuziwa puziwa kwenye harakati huku, matokeo yake tumeporomoka, mporomoko ambao kwa mwenye akili haujai kutokea katika zama zozote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuacha umma 100% wako msikitini, khamsu salawati. Hakukuwepo kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam eti Muislamu lakini haswali Muislamu, hakujulikana Muislamu wa namna hiyo. Lakini leo ndio inaweza kuwa ndio mwana wa mkurugenzi wa taasisi moja kubwa ya Kiislamu, swala hana na ndio Muislamu. Muislamu. Sasa Muislamu wa namna hiyo Mtume hakumwacha, wala Muislamu wa namna hiyo hatambuliki na Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Sasa leo 90% tena hapo kwa kupendelea pendelea ndio kidogo kidogo angalau hizo swala zinapatikana, lakini walobakia yani 10%, 90 hawana swala. 90% wamegoma kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa mporomoko umesababishwa na nini? Madrasa ndo hizo, mashaallah, hakuna zama zenye madarasa nyingi, yenye vitabu vingi, yenye misikiti mingi kuliko zama hizi. Indonesia karibu miaka 15 iliyopita, ile idadi ya misikiti tu pale tuliambiwa ilikuwa sijui 1,500,000 kama hivi, idadi ya misikiti 1 million. Na wakati Umar radhiallahu ta'ala anhu ametawala robo tatu ya dunia, kulikuwa na misikiti 6,000 dunia nzima, tunaweza kusema kwa njia misikiti 6,000. Kwa hiyo misikiti mashallah, madarisi ndo hizo, ulumi ndo hizo, kuna maulumi ya kiajabu ajabu, huwezi kusikia kuna hapa basi Doktor Abubakar Siddiq alisema hivyo. Hakuna cha lakini leo kuna mpaka madoktora leo wa dini, wakurugenzi. Unaambiwa huyu mkurugenzi wa dini, maana mkurugenzi kitu chako, manake ndo yako, manake sijui umejitwisha kisawasawa na wewe ndo mkurugenzi wa dini. Wapo hao. Lakini hali ndio hiyo, 90% umma tumeukosa, umekataa kuswali, umekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa unafikiria umma uliokataa kumsujudia Mwenyezi Mungu 90%, unafikiria umma huu Mwenyezi Mungu aufanyeje? Tumekwenda Uhudi pale. Tumekwenda Uhudi pale, mmeona nyinyi wenyewe. Ile timu iliyoingia katika vita vya Uhudi, hakuwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata timu na jeshi iliyokamilika kuliko la Uhud mpaka anaondoka katika dunia hii, halikupatikana jeshi kama lile. Zile full commando zote, kina Hamza wako pale, kina Umar wako pale, kina Abubakar Siddiq wako, habari ilikamilika ile timu ile pale. Lakini kwa makosa ya wachache, tena makosa yenyewe wanasema ya bahati mbaya. Ile kosa lilikuwa kosa la ijtihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukua watu 50, akamwambia kaende hapa, warushaji makombora wale, asishuke mtu hapa kwa hali yoyote ile. Mapambano chini yakaendelea, na jamaa wakapata kisago kisawa sawa, wakaanza kukimbia, watu wakaanza kukusanya mali zile wanaita ghanima, ngawira. Juu kukaanza mzozo. Jamani, sasa sikilizeni, si kweli tuko juu hapa, wenzetu wanakusanya kusanya, na baadhi ya vita Mtume husema man qatala saliban falahu salabuhu, mtu akimuua yote yule katika wale makafiri wale, basi zile mali zake zote ni zake yeye, atachukua yeye. Sasa unaona, si kuwa ishatolewa ilani kwamba mtu akusanye kusanye, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ikaingia kidogo fikra ya kidunia pale. Kwa hiyo na sisi tushuke tukakusanye. Amiri yule anambia jamani, Mtume alituambia hapa asishuke mtu. Sawa, zikaanza mambo ya fatwa, illatul hukmi taduru, hukumu ya illa inaangalia ile illa, uendelevu wa illa. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tubakie hapa ili mradi kule chini mapambano yanaendelea. Sasa mapambano, ile illa ya kutufanya sisi tubakie hapa, mapambano hayapo. Idha fuqida al-illa fuqidat al-hukmu, illa ikikosekana basi na hukumu inaondoka. Fatwa hizo baada ya taa, watu wanaingia kwenye fatwa zina wakati mwingine zinamweka mtu mbali na taa, zinamtia mtu katika ubinafsi, na shetani anapata nafasi vile vile hapo. Basi katika wale 40 wakashuka, wakabaki 10 kule. Wakati Khalid bin Walid alikuwa katika jeshi la makafiri wakati ule washirikina, Anakimbia lakini bado hajakata tamaa, huku nyuma anaangalia. Alivyoona ule mlima khalian, hauna watu, akasema basi. Kawaita wenzio wachache, akambia tuzunguke huku, hakuna kwenda moja kwa moja huko kukimbilia Maka, sikukimbilia Madina, turudi huku. Akawazunguka, wakawamaliza wa juu, na kule akapiga ukelele na wale wengine wakarudi vile vile. Kwa hiyo Waislamu wakawa katikati, nyuma kuna Khalid bin Walid, mbele kuna wale wenziwe, wao katikati, kama vile jiwe la usagaji wa nafaka. Walisagiwa namna hiyo, walisagwa namna hiyo Waislamu. Hiyo vita hiyo, mtu mpaka anakwenda kaburini Mtume, vita hii bado ilikuwa imemuumiza hii. Mpaka kuna wengine katika washirikina walioshiriki vita hivi, akiwemo Da'thur aliyomuua Hamza, kasilimu huyu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, mimi nakuomba tu tafadhali usilimu, Mwenyezi Mungu akubali Uislamu yako, jazakallahu khair, lakini usipite mbele yangu. Ukipita mbele yangu unanikumbusha yale maumivu ya mdogo wangu. Sasa kosa la watu wachache wale tumeona pale, tena kosa lenyewe ijtihadi, amri ijtihadi, wamejitahidi wale. Walmujtahidu idha asaba lahu ajran wa in akhta falahu ajrun. Na hukumu ya mujtahidi akipatia katika ijtihadi yake anapata malipo mara mbili, lakini akikosea bado anapata malipo. Lakini bado ikawa sababu ya habari kama zile tulizoziona pale, kwa kuacha kidogo sunna ni kwa sababu. Kwa hiyo ndugu zangu, badala hakuna. Sisi tunaona ukifuatilia taarifa, nende huko wanakosema Spain, Uislamu ulivyoingia kule na vishindo vyake, lile msikiti uliojengwa pale tunaambiwa sijui lina nguzo 12,000, msikiti la kiajabu. Zile halka za taalimu zilizofanyika pale, halka 500, sio watu 500, halka 500. Na pale ndo alipotokea yule imamu mkubwa, Imamu Qurtubi, tunga tafsiri moja ya ajabu ya Qur'an. Yule darasa yake siku nyingine ilikuwa inahudhuriwa mpaka na watu 100,000. Nenda sasa hiyo Spain kaone pana nini. Imebakia nyumba ya makumbusho fulani hivi, hakuna cha kusujudu, hakuna cha swala, hakuna chochote. Kilichopelekea hii habari hii imekuwaje? Nini? Kuna kundi moja ya dawa ilikwenda Brazil. Sasa hapa wakapitia Uruguay na Argentina, wanapakana pakana. Walipofika pale Uruguay wakuta kuna msikiti moja kubwa, msikiti wa ghorofa. Sheikh Sada, kumbe wanaume mpaka huko walifika wakajenga misikiti mikubwa kama hii. Lakini huo msikiti wenyewe umebakia kama jumba la maonyesho fulani fulani, hakuna cha swala, hakuna chochote, jumba la makumbusho limekuwa hivyo hivyo. Kwenda sehemu nyingine wanakuta pale msikiti mkubwa na pana vurugu hapa katikati katika geti kuu. Wanaambiwa kweli huo ni msikiti, ulikuwa msikiti wa Waislamu mkubwa, lakini sasa hivi ni baa na danguro kuu la Uruguay hapa. Hiyo hali hiyo ilifikishwa kitu gani? Kuna nini kimeachika? Mambo mengi na nyinyi wenyewe mtajionea, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kwa hiyo kusema dawa tu sijui tablighi ni kikundi. Kuna muhindi mmoja alikuwa India huko kaota ndoto yake ndo akaanzisha. Sheikh, tumuogope Mwenyezi Mungu, jambo zito. Uislamu unaoza kiasi hiki alafu wewe unaenda kuleta mambo yasiyokuwa na ushahidi wote, la burhana laka, unaenda kaanzisha. Yeye kaanzisha kitu gani? Eti kwa sababu imetokea India. Sheikh, Mwenyezi Mungu harakati anaweza kaianzisha pahali popote. Hata chokocho kule inaweza ikaanza. Mwenyezi Mungu si muhitaji, wa intatawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Nyinyi mkileta upuuzi, Mwenyezi Mungu atabadilisha wengine na hawatakuwa mfano wenu. Yule shekhe kweli Ilyas Muhindi, ndo tatizo lenyewe hilo. Alivyoona hali ya umma umeporomoka, tufanyeje? Madarisi hizo, misikiti hiyo, maulama hao, vitabu hivyo, mbona ni mporomoko mkubwa? Sema bana, sikilizeni. Huu umma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hatua ya kwanza aliusimamisha mambo mawili kwa pamoja, dini wa iqamatu din, wenyewe waifuate dini na waisimamishe dini, waswali, wajitahidi wengine waswali. Yani kila aliyosilimu pale pale aliingia katika harakati za dawa. Kwa hiyo umma huu turuje, urejeshe tena kule ulikotoka, ndio tunachokifanya. Yeye hakuanzisha, kakumbusha. Jamaa sikize, Mtume sallallahu alaihi wasallam umma mzima aliuharakika. Kwa kuharakika umma huu ulikuwa na imani zao madhubutu, hawakuwa wasanii wasanii. Kwa hiyo hilo ndio pekee la kuturudisha huko, ndicho alichokifanya. Sikaanzisha. Oh, sasa hizi sijui siku 40, sijui miezi 4 imetoka wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo habari. Umma umegawanyika huko. Kuna umma uko misikitini, kuna umma uko majumbani, kuna umma uko vijijini, kuna umma uko mikoani. Wote hao tunawataka. Tufanyaje sasa?
Lazima upatikane utaratibu. Misikitini mkuwe na taalimu, darasa zinaendelea, darasa za masail, darasa za fatwa mbalimbali, darasa za targhib, darasa za Qur'ani msikitini zile zinaendelea, lakini na majumbani vile vile. Allah anatuambia ku anfusakum wa ahlikum, anfusakum tufanye fikiri misikitini, wa ahlikum tufanye fikira majumbani. Mambo hayajiishia hapo. Waandhir ashirataka alaqrabin, wakhofishe ndugu zako wa karibu, kuna wa mitaani, kuna wa vijijini. Hiyo zote amri. Aya ilishuka hapa litundhira umma alqura, Muhammad umeletewa Qur'ani ili uwahofishe watu wa ummul qura, mama wa vijiji, na kusudiwa ni Makka, ndio central ya world, ya dunia nzima hiyo hapo hiyo. Kwa hiyo hii wa man haulaha, na wale waliokuwa kando ya ummul qura, ndio dunia nzima. Isharatu nafsi, dalalatu nafsi, iktidau nafsi wa ibaratu nafsi, inaonesha kwamba kila mtu ana fikra juu ya mji wake, ya nchi yake, na awe na fikra kando kando ya nchi yake. Ndio hivyo vijijini, mikoani huko. Ndio kasema tenga muda kidogo kwa ajili ya msikiti, fanya fikra kidogo juu ya nyumba yako, mtaani hapa fanyeni fikra kidogo, japo kwa wiki mwazungukia siku moja. Una dunia lako ndio hilo basi, kima cha chini tenga japo siku tatu, sio fardhi, sio sunna wala nini, angalau hutaki 3, 13, 23 mambo, lakini tenga muda kidogo, fanya fikra vijijini, fanya fikra mikoani. Hii ndio lengo, fikra ya kila mmoja. Washirikina hao. Sasa shiriki gani shekhe wangu? Hebu niambie hiyo shiriki yenyewe uliona wanafanya. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, Suratul Hajj inatuonesha wazi tunatakiwa sisi tujiandae kwa ajili ya akhira yetu, na mwisho tuandae wengine. Allah anasema kule katika maandalizi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu jihadi ya kweli kweli. Hiyo mafulu mutlaka nayo hiyo mnayoona iko hiyo takdimu ilikuwa wajahidu fillahi jihadal haqi, lakini haqqa jihadihi, hiyo na habari nyingine kwamba muwe serious katika hilo. Kula anasema huwajtabakum, hakizungumzii kikundi fulani hapa, ye Mwenyezi Mungu ndio kakuchagueni. Neno al-ishtiba, ishtaba, yajtabi, mujtabi, mujtaba, al-ishtibao, hili neno linatumika kwa mitume, lakini hapa Mwenyezi Mungu kalitumia kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume anawaambia ishtabahum wahadahum ila sirati mustaqim, Mwenyezi Mungu kawachagua wa mitume na akaongoza njia iliyonyooka. Neno hilo hilo analitumia kwa ummati Muhammad likimaanisha lile jukumu la mitume ndio jukumu la ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu nyingi ilivyo kwa wenye fikra wanaliona hilo. Kule Mwenyezi Mungu anasema inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Katumia neno al-istifa, uteuzi maalum. Na kule anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kule wale amewataja kina Imran, Ibrahim, kwamba Mwenyezi Mungu kawachagua uteuzi maalum. Si kuna bunge wenyewe viti maalum, ndio hivyo uteuzi maalum huu. Huku Mwenyezi Mungu anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, tukawarithisha kitabu Qur'an wale waja wetu tulio wachagua. Neno lile kalitumia kwa mitume, kalitumia kwa Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, wa anakhtartuka li nafsi, wewe nimekuona ndio bora na nimekuchagua kwa ajili yangu. Yafanye mambo ikhtartuka, ndio hiyo kuntum khaira ummatin. Lile alitumia kwa Musa, akatumia kwa umma, lakini bado sisi hatujafungua macho yetu wala masikio yetu wala hatutaki kuelewa. Kwa hiyo kazi ya dawa ndugu zanguni haina badala. Mambo yatafanyika kadiri ya haja, swala zitaswaliwa, hija zitafanyika, zaka zitatolewa hivyo hivyo, lakini zile ruhul a'mal, zile roho za a'mal, amali zenye sifa wa sifatul qur'aniyya, na zile sifa za Qur'ani haziwezi zikaonekana katika maisha ya Waislamu mpaka kwa dawa. Ndio utaratibu alioanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, ni jukumu la kila mmoja. Kula anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, A'raf. Katika tuliowaumba viumbe wote kuna umma maalum na kusudiwa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yahduna bil haqq, wanaifuata haki lakini sio wameboteka tu, na wanaovutia wengine katika hiyo haki. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma akitafsiri aya hii anasema kadat hadhihi al-umma an takuna anbiya, huu umma umekaribia kuwa mitume, lakini wenyewe hawana habari.
Enda katika hadithi ndio utasikia wazi wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, hadithi al-Qudsi, inna Allaha yaqulu lakum, Allah anakuambieni. Na hapa katumia neno annas, neno nas watu ni am, hata kitoto kidogo kilichozaliwa leo kinaingia katika annas. Na hiki kitoto kidogo hakihusiki na hukumu, lakini vipi kinatiwa katika khitab? Ibara hii inakuja kwa ajili ya kutia taakid kwamba hakuna wakubakia humo, ndo maana yake. Kwa hiyo mwenye Allah anasema hadithi qudsi, ya ayuha nas, enyi wanadamu, enyi watu yote, inna Allaha yaqulu lakum, Allah anakuambieni, hiyo inaitwa bei oda hiyo, muru bil ma'rufi, fanyeni kazi ya kuamrishana mema, wanhau anil munkar, katazeni mabaya. Kinyume na hivyo, kabla antad'uni fala ujiba lakum, takuja kuomba dua zenu sitozikubali. Moja ya sababu zinazofanywa dua zetu zisikubaliwe kule kuacha kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza mabaya. Watasaluni, na mkaniomba mambo yenu mbalimbali, fala u'tiyakum, sitakupeni. Sasa inabakia mnabanwa mbavu sasa nje na ndani. Watastansiruni, mnataka nusra na msaada, fala ansurakum, sitakunusuruni, hamtoki. Ndio ukweli wa mambo, na ndicho kinachoendelea leo. Nilikuwa namwambia ndugu yangu, tulikuwa pamoja hapa, nikamwambia hivi umma unauona huu hapa, hivi umma unauona wanakwenda mashaallah kila kona ya dunia, hawa hapa ndo hawa viumbe ambao unaambiwa, ambao ndo wanadhalilishwa kila kona ya dunia, kila kona ya dunia wanadhalilishwa hawa. Hawana chao, hawana pao, hawana lao. Kweli kitu gani kinawadhalilisha hawa? Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam katia taakidi nzito, tia taakidi za ajabu kabisa. Ya Rab. Kwa hiyo kwa ufupi ninachozungumza ndugu zangu, hili ni jukumu letu, tujitahidi kadri ya uwezo wetu, na nyinyi mahujaji mkaisimamie dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu, kwa nafsi zenu, kwa nyakati zenu. Ndio usalama wetu na usalama wa dini yetu, na kila mmoja anajua faida zinazopatikana kupitia hivyo. Tulikuwa kule, tulikuwa na Sheikh Ponda Isa Ponda, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, mwanaharakati mmoja mzuri tu. Alibahatika kwenda hiyo markaz kuu ya dawa duniani, iko India pale. Hasema mimi nilipokwenda pale bwana, mengi nimeona mambo ya ikramu na nini na nini, lakini jambo moja liliniathiri sana. Anasema tulipokuwa katika chumba cha kupumzika kule, wageni wa sehemu mbalimbali, huyu katoka Amerika, huyu katoka Philippines, huyu katoka wapi, katoka wapi. Sasa watu wanapunguza nguo, wanabaki na vile vifulana fulana. Sasa nikaikuta mijamaa sijui imetoka Jamaica huko, wengine sijui wametoka Philippines wapi huko. Huyu sijui ana bonge la joka gani kalichora mgongoni hapa, mwingine sijui ana nanga, mwingine sijui ana sijui kenge sijui. Kasema du, ina maana hii si mishifta yote shekhe wangu hii. Lakini imefanywa fikra yuko pale. Sasa hii imeniathiri sana. Ni fikra ya watu wote, wala si kikundi cha mwenyewe, wala kina wenyewe, wala kina dhehebu fulani, wala kina sisi, wala kina wale. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ndo anatuambia hivi, huu umma wenu ni umma mmoja huu, na mimi Mola wenu ni abuduni. Ndio na malengo hiyo kazi, hakuna jambo jingine lolote, hakuna chochote kinachotakiwa hapa. Kinachotakiwa hapa ifanyike fikra kwa kila mmoja afanye, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, jina la Allah liwe juu. Na tukisema jina la Allah liwe juu, kwanza lianze kwako. Usiwe msanii msanii, umpende kweli Mwenyezi Mungu, umuheshimu kweli Mwenyezi Mungu, uwe na tauhidi ya kweli kweli. Jambo la pili, lengo lake nashru sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuzisambaza na kuzieneza suna za mtume, kuzipigia debe kimatendo, ndo lengo. Wewe mwenyewe uzivae suna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na wafikishie wengine. Kuna dawa unaweza kuzidai mimi mwana sunna, mwana sunna, si ajabu sina hata moja haipo katika maisha yako. Sio hivyo, ni mambo ya ulimi. Makusudio ya pili, istidadu liyawmi almi'ad. Ya tatu, watu wajiandae na akhira yao. Na mwisho, tahmili wa tahammulu almas'uliyya. Yani mtu ipatikane angalau ile hisia fulani hivi kwamba hii dini ni jukumu langu, lakini na kumfahamisha mgeni bwana, na wewe vile vile una hisa. Kwa hiyo tahmilu wa tahammulu almas'uliyya, kuchukua jukumu na kuwapa wengine yale majukumu, ndio lengo shekh wangu. Ma nuridu minhum jazaan wala shukura, hakuna mali, hakuna mikakati ya kimali hapa, wala hakuna majumba hapa, hakuna habari hizo, haipo ndugu zanguni. Ni jukumu la kila mmoja. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Allah atufahamishe katika viwanja hivi na turudi kama alivyorudi Mtume na maswahaba wake majumbani kwetu inshallah taala. Na wallahi kama mahujaji wangerudi kwa jazba ile ile ya Mtume, dunia ingepata habari hiyo. Dunia ingepata habari. Lakini makosa makubwa mawili ndio hayo. La kwanza, Maandalizi huko nyuma hakuna, tunaburuzana buruzana tu. Nakuja tumia walioandaa wanaume miaka 13 Maka wanaandaliwa wao mahujaji. Miaka 8 takriban Madinatul Munawwara wanaandaliwa wao mahujaji, wanaume wakaingia uwanjani. Walipotoka hapo wametoka na maamuzi. Ha? Basi angalau tuambiane tu, lengo ndio hilo. Turudi hapa na ujumbe kamili. Mwenyezi Mungu atuwafahamishe, Mwenyezi Mungu atuwepeseshie inshallah. Na tukifanya kidogo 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 kidogo, Mwenyezi Mungu atafungua milango, atafungua milango. Ama kuhusu la hija hii Tanzania inatia aibu. Inatia aibu kupitiliza. Tengenezwe mbinu. Wale wa Malaysia wale wana mbinu mbalimbali. Tena mbinu zenyewe ile fikra. Anasema mtu atoe nusu zake, nusu gharama zinakusanywa katika benki fulani. Alafu wale wazio wanazizungusha, faida wanarudisha kule kule kwa yule. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa gharama zake zimekamilika, watu wanasema serikali inatoa bwana, inamlipia. Kumbe sio serikali, pesa yake mwenyewe wamefanya hivyo. Lakini atakuwa fikra ikiwepo, mambo yote yanaweza kuwa sawa. Kwa hiyo kwanza sisi wenyewe tu azimie inshallah. Usimwache kila unamuona na uwezo wa kwenda kuhiji. Mimi naamini usipofanya hivyo anaweza kaja kukushika shingo siku ya kiyama. Bwana wewe ulijua habari ya hija na ulikwenda huko. Sasa mimi mbona hukunambia? Ukashikana shingo. Kwa hiyo mwambie bwana shekhe, ndio hivyo, huo ndio ukweli wa mambo, usiingie kona kona. Mtume ashasema mwenye uwezo alafu asende kuhiji achague ile njia ya umauti wake, ima afe Yahudi, ima afe Nasara, huyu si Muislamu. Sasa wewe uko tayari kwa hilo? Uwezo sina uwezo, ni uwezo na vibanda vitatu vile, tengeneza kibanda kimoja sukuma namna hiyo. Kwa hiyo wote tuweke azma hiyo. Sawa mashehe wangu, Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Na kwa hili tarehe 15 16 huu mwezi wa 10 inshallah takuwa na ijtimaa itafanyika Tanga pale inshallah. Kwa hiyo nyote mnaalikwa inshallah. Lengo ndio na nyinyi ndio mahujaji. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Mwisho leo tumemalizia hiyo, tumepiga hilo mawe pale Jamarat. Kuna siku nne. Kuna siku moja inaitwa Yaumun Nahari, siku ya kuchinja mwezi 10 ile. Ile habari zake mbali. Yaumul Hajj al-Akbar. Ile habari zake mbali. Alafu kuna yale masiku aliyosema Mwenyezi Mungu, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, mumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ayami hiyo ni jamu, hiyo ni jamu, sio yaumu wala yaumani, ayyam, katika yale masiku maalum. Masiku yale yanakusudiwa ya masiku ya Mina yako matatu, mwezi 11, 12 na 13. Lakini Qur'ani kama ilivyo, na Mwenyezi Mungu na mtume kama walivyo, huwa hawabani sana. Akasema kama mtu, manake wanadamu si watu wa udhuru tu na mambo na mambo chungu mzima, watu wa mambo mambo. Faman taajjala fi yawmain, yule atakaye kutaka kufanya haraka akakaa siku mbili akaamua ende zake iache ile siku ya mwisho, fala ithma alayhi, hana makosa. Waman taakhara, na yule mwenye kubakia kama tulivyobakia sisi, fala ithma alayhi, kuna tatizo. Lakini yote liman ittaqa, huko unakokwenda unakokimbilia huko, misingi ya kukimbilia huko iwe takwa, sio unakimbilia matamanio, hiyo itakuwa mtihani. Na misingi ya kubaki hapa vile vile sio matamanio fulani, iwe takwa kwa ajili ya Allah. Mtume wangu kwani alifanyaje? Mtume alibakia hapa siku tatu hizi zote alibakia hapa, kapiga mawe siku ya tatu ndio akaondoka. Hii ndio sunna thabiti. Lakini leo ndio hivyo, hatusemi mengi. Hiyo haikuwa ruhusa ya kimatamanio tamanio. Ndio maana Mungu akaleta kwa imani taka. Angeacha faman taajala fi yawman fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi, ai kaishi hapo. Yule mwenye kuondoka siku mbili hamna tatizo, na yule mwenye kubakia hakuna tatizo, kaishi hapo si basi. Lakini limani taka, kwani aiweke hiyo? Kwa misingi ya kukimbilia huko ndio kukimbilia iwe takwa. Mfano mtu yuko haraka haraka, kuna safari, mwingine anajisikia mgonjwa, mwingine ana dharura ya kweli, basi haya fala ithma alayhi. Kinyume na hivyo, kama utatanguliza tu nafsi lako, kuna mtihani. Na hata wale kubaki la mtu onekane si ndio tulobaki hapa, hiyo nao mtihani vile vile. Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fursa hii Mwenyezi Mungu ametupa fursa nadira, haipatikani na sio kila mmoja mwenye kuipata. Wanaopata waja wa Mwenyezi Mungu saleha. Mimi niitumie fursa hii, igtanim, niitumie hii fursa, sijui kama nitaipata tena. Kwa hiyo ni miongoni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kimatendo kwa hili. Acha nimshukuru Mwenyezi Mungu, sangeniacha huko Karagwe, sijui wapi huko Migombani, Midizini huko, Hata kanitoa huku mpaka hapa sasa, si nimshukuru basi. Kwa hiyo ile jazba ya kulifanya jambo lakini ikawa inasukumwa na shukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangapi umewazuia, wangapi wakukule, wangapi na kushukuru. Kwa hiyo la in shakartum la azidanna, Mwenyezi Mungu atupitishie. Sasa kinachofuatia baada ya kukamilisha siku mbili, tuna siku yetu ya mwisho kesho. Na hii kuanzia mwezi 11, mwezi 12 leo na mwezi 13, nyakati sahihi hasa za kisuna za kupiga ni baada ya zawal. Ile ya kwanza ile inakuwa baada tului shams, baada ya kuchomoza jua, yaumun nahar ile. Habari hizi maana hiyo ndo masaili fiqhia, kwa sababu wanaume wanataka wakapige wapige mawe hapa mapema mapema wakachinje, sawa eh? Sasa siku ile washachinja, vichinjo vinavyobakia vinaendelea, lakini si sawa na ile siku ya mwanzo. Kwa hiyo wacha kidogo, washafanya puruka, washachinja huko, sijui washakwenda huko kutufu, washa nini. Sasa siku ya pili wasogezee kidogo wakati, si mambo yanapangwa pangwa tu hivi hivi, ndio ikasogezwa zawali 5:30 6 pale ndio zawali ile. Ile ndio hasa mwezi 11, 12 na 13 napiga size. Kwa hiyo sisi tutafanya inshallah taala hapa, tutaondoka kwenye saa 4:30 saa 5 kuelekea kule Jamarati inshallah taala. Lakini kabla kuondoka hapa, vifurushi vyetu vyote mtu kashafunga vizuri kabisa. Unasikia sana bwana, amekamilisha mzigo wangu hapa. Ndio tunaondoka tunakwenda kule, ikifika zawali tunapiga, baada ya kupiga tunarudi hapa. Kama kutakuwa chochote mashallah tutapata, tunaswali safari, tunaelekea Maka, tunaelekea majumbani mwetu mule tulimofikia, ndio humo mwetu tuseme hivyo. Tunaelekea pale, tunajipanga kwa ajili ya tawafu al-ifadha au tawafu al-hajj. Tutaangalia mazingira, watu waende wakati gani, nategemea kule majumbani tumefika saa ngapi. Lakini kuna wale wengine wanaweza kusema bana, sisi tukimaliza kupiga pale moja kwa moja tunaunganisha, tunakanyaga mguu pale kama wenzetu wa mwanzo waliofanya hivyo, tunaenda tunamaliza tawafu zetu huko na sai, alafu tutarudia nyumbani. Ruhusa hiyo ipo, lakini watu wajulikane. Vifurushi na kuaje? Kifurushi chako mkabidhi mtu. Umeshindwa kumkabidhi mtu, unaweza kumkabidhi yani mtu maalum. Kinyume cha hivyo, tunaye hapa bwana mmoja anaitwa Safina. Katika wakati wa sahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in, kulikuwa na kidume kimoja hicho jazba kweli kweli, wakati wanatoka katika jihadi. Basi kila mtu zigo likimshinda anabebeshwa yeye, zigo naye anabeba tu. Mtume akamwambia, ma kunta al-yawma illa safina, wewe leo ndo umekuwa safina wewe, jahazi. Kwa hiyo Safina hoko yupo hapa, naweza nyinyi mpachika tu Safina leo. Anaweza kapachika mizigo yake ikaja kule na yeye akaenda moja kwa moja. Tumeelewana mashekhe wangu? Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Mwenyezi Mungu aturahisishie. Mwenyezi Mungu atukubali. Kuna swali lolote?
Kuhusu bwana mmoja alikuwa na nia kwenda haji, baada ya kuchukua pesa zake warithi akaja azima yake yule bwana aende.
Shekhe imemgusa kidogo ya kusema bwana mmoja aliweka pesa zake maskini kwa ajili ya kuja kuhiji, lakini wakaja warithi huku wanazitaka zile pesa. Mimi niliwahi kusema jamani, si tutumie nguvu, tutumie nguvu tumtafute mtu akamuijie. Lakini jamaa akasema tunaweza tukatiwa hatiani. Nitaamini vipi kwamba hizo pesa warithi wakija? Taamini vipi kama hizo pesa kahijiwa kweli? Kwa hiyo kuondoa vurugu hizo, ikaonekana kama watakuja na tathibiti, tueleze, lakini tuwape wenyewe. Imeonekana ifanyike hivyo.
Yule bwana aliyefariki, yeye kapata haji,
Ye mwenyewe alikuwa hajahiji, shekhe wangu,
nia yake
nia yake kuhiji na pesa zipo, warisi wanazitaka.
akiwa amepewa zile pesa, je, yeye kapata?
Ye bado hatoipata kwa sababu ya mazingira haya tumeyatengeneza mimi na wewe. Au warithi mke au warithi mtoto, na maana mimi mtoto na mke sijamfundisha jambo hilo, hajanithamini bado mimi. Kwa mke kathamini ile, mtoto kathamini, hawezi kuchukua pesa mtoto akasema mimi nataka kutumia huku. Alitakiwa atoe chake, leo chako anapora. Na maana hapa hapana mtoto. Wahindi, mtoto kwa Kihindi anaitwa bacha, anaitwa mtoto kwa Kihindi jina lake anaitwa nini? Bacha. Lakini nge anaitwa bichu. Huyo ni bichu, sio bacha. Sasa huyu kaacha mabichu, ndo wao sasa wanagonga. Naam.
Sasa umesema.
Ya kwamba watakaokuwa tayari kwa kesho wanaweza wakamaliza kupiga mawe alafu wakaunganisha huko kwenda kufanya tawafu. Lakini pia kama kuna ratiba ya kikundi kwamba kutoka hapa tutaenda kufanya moja mbili, kwa nini tena wengine tuparaganyike tena kwa kutangulia, sijui hao waje nyuma au wafanye?
Shekhe anasema ikiwa tumesema hapa kuna utaratibu, tunatoka hapa na kwenda majumbani, kufika kule tunajipanga kwa ajili ya tawafu. Sasa kwa nini waambiwe watu wengine kwamba yule anaona kwamba aunganisha akafanya hilo jambo, kwa nini iwe hivi tena? Sisi tumesema hili jambo hatulifungi. Hapo unaona mahema yote yamekimbia hapa, tumebakia sisi na watu wachache, lakini na wenyewe wasudia, si kwamba wanataka wabakie mpaka sasa hivi, lakini wao hawezi kuwafukuza watu kwa sababu jambo lipo. Sheria imeruhusu watu, wewe umfukuze kwa nini? Huwezi ukamfukuza. Kwa hiyo nasema mfano mtu ametoka hapa amefika mpaka pale Jamarati, akaona kurudi huku, safari ya kurudi huku ni nusu ya safari ya kwenda Maka. Sasa ache mimi niunganishe tukamalize. Kama nguvu ipo, uwezo upo, fahamu zipo, hakuna hatari yoyote kwake, la, hatuwezi tukamzuia. Hatuwezi kumzuia sisi. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Naam.
Ulisema kitu kimoja, ulisema wa Indonesia wanaweka pesa, alafu ile pesa inazalishwa, wanakuja hija, si inakuwa ni
Hakuna interest, hakuna riba hapo. Hiyo pesa ya Waislamu wa kweli ina kweli, na kile kinachopatikana kama kilivyo kinarudi huko. Wamewasaidia wenyewe, wanafanya kwa ajili ya kuwasaidia. Wewe nimeweka pesa yangu milioni 3 hapo, ukaihangaika, ukaishughulisha, unanifanyia kazi yangu. Hakuna mambo ya interest hapa hata moja. Tena inafika wakati sasa, bwana huyu bwana imepungua kidogo hapo, anaongezewa, atafutwa mtu anaongezea. Kuna wengine habari ndefu, kwa ufupi ya mambo yanatakiwa afanywe fikra, sio hivi hivi tu. Yakifanywa fikra njia itatoka. Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Namaliza kwa dua, sawa? Naam. Naam.
Kwamba katika hija tuliokuja kuna watu wamefika zaidi ya miaka 65, 66, lakini sisi na wazee wetu wako katika miaka hiyo ya 67 wanapata nafasi kwenda kusali hija. Je, mwaka huu kitu ambacho tunakuja na corona hakuna?
Sisi tunaamini Sheikh anasema watu wamezuiliwa kuja kutokana na umri. Tunaamini hii fitina ya Kiyahudi iliyoingia ya corona sijui nini ndio yeka hayo mambo hayo. Eti kwa sababu walionekana wenye umri huo ndio wanakufa faster faster. Au Sheikh wangu? Kwa hiyo sije hapa kutuletea maiti, ndio maana yake wanasema wa jamaa. Kwa hiyo tunaamini mwakani inshallah taratibu itabadilika. Si dunia hili, dunia linakaa katika nidhamu moja Sheikh. Mara leo hivi, mara leo liko kipindupindu. Kwa hiyo inshallah tunatarajia. Na nimeona wazee wengine hapa wa Bangladesh hizo vibabu ukiangalia unasema hii sio chini ya 90, na hiyo bado tunatufu naye. Au sheikh wangu? Mwenyezi Mungu atuwepesishie inshallah. Haya inshallah.
Hii ni Mtoro TV.